Haraka na wote waliofikwa na msiba tunawapa pole. Gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba ameitaka serikali kuchukulia kwa uwepesi tatizo la nzige nchini, huku akisema kuwa tayari mazao ya shambani yameharibiwa. Roba ameitaka serikali kulitaja janga la kitaifa uvamizi wa nzige katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa kukosa kushindwa kulithibiti. Serikali haijaanza kupuliza dawa ya kupambana na nzige hao katika maeneo mengi ya nchi, wakati nzige hao wakiwa wamefika katika kaunti ya Kirinyaga jioni hii.
Experts have warned that a fresh wave of migration of mature swarms of locusts from Somalia is heading into Mandera County. We need urgent response to save us from the deadly pest. We urge the National Ministry of Agriculture to wake up from slumber and desist from making demeaning and irresponsible statements about life-threatening disaster posed by the invasion of locusts. As it stands, the national government and the county government remain ill-equipped and ill-prepared, poorly resourced to undertake surveillance and control to contain the locust invasion in our country. We are resorting to slow manual handheld sprayers with small capacity as the situation grows desperate and the suffering unmitigated. The county is losing an estimated 220 tons of vegetation destroyed by pests daily in 86 sites near human settlements where pastoralists have been hard hit. We continue to call for faster response to this disaster and particularly recommend heavy capacity aerial spraying intervention. We wish to make an appeal to His Excellency the President of the Republic of Kenya, President Uhuru Kenyatta,